Ambayo tumekuja nayo ya Kili Icons. Ametambulisha project hii ambayo inaenda kufanyikia pale Ushirika Moshi, na kama alivyosema, mimi nitasherehesha tu kidogo. Kilimanjaro ndio mkoa pekee mashuhuri zaidi Afrika. Yaani mkoa wenyewe nao ni icon.
Ndio. Sahihi.
Hata ukisema Kili Icons, hata mkoa wenyewe nao ni icon kwa sababu ni mashuhuri kupitia mlima wetu wa Kilimanjaro. Na watu mashuhuri wako wengi. Hali alikuwa anajaribu kuwagusagusa baadhi, lakini ni wengi kweli kweli. Hata kwenye hii press ilikuwa tuwe naye mwenzetu Kiredio, lakini kutokana na udhuru ameshindwa kufika kwa wakati, ila naye ni mwana Kilimanjaro. Kwa hiyo ukanda ule tumebarikiwa kweli. Sasa sisi kama Icons ambao tunatokea Kilimanjaro tuliona ipo haja ya kufanya jambo hili, na lengo kubwa, malengo, kwa nini tunafanya hivi? Kwa nini tumekuja kuandaa tamasha hili maalum ndani ya siku ya tarehe 7? Kwa nini? Yani kwa nini tumefanya hiki kitu? Lengo kubwa ni moja tu, kuhamasisha vijana na kuhamasisha watu ambao wanatoka Kilimanjaro popote pale walipo waone inawezekana kupitia hawa icons ambao wameshafanya vitu katika tasnia zao. Yaani leo hii kama kuna kijana yuko pale Kilimanjaro, yuko pale Moshi, yuko pale Mwanga kwa mheshimiwa mbunge Hashim Ibwe, akimuona Ali Kamwe na akafahamu kumbe Ali anatokea Kilimanjaro, basi na yeye katika ndoto zake anazidi kupambana. Ndio lengo kubwa. Kama kuna mwimbaji akiona kumbe kina Maua Sama hawa wametoka nyumbani kina nani, basi na yeye anaona kumbe inawezekana. Ndio lengo. Kwa hiyo tuliamua tu highlight hiyo na tumeona ni kitu kizuri. Na wakati wengine tarehe 7 wanaitumia kufanya maonesho ya biashara sababu ni sikukuu ya Sabasaba, si ndio? Sisi kama Kili Icons tulitafakari tukasema sisi tuoneshe kitu gani ambacho kiko nyumbani, tuna nyota gani nyumbani na tuna mambo mangapi makubwa tunaweza kuyafanya tukiwa ni asili yetu ni Kilimanjaro. Kwa hiyo kubwa ni hilo. Na ndugu yangu mimi nimeshangaa kitu kimoja, Ali umemzungumzia vizuri sana Selemani Mwalimu, lakini hujasema kama ametokea Singida Black Stars.
Nataka kuharibu press. Ungejikita kwenye Kili Icon.
Selemani Mwalimu kijana wetu ambaye Singida Black Stars tulimuona na tukamfungulia dunia, tukampa fursa, tukamwamini na ameonekana duniani na anaiwakilisha vizuri sana Kilimanjaro. Kwa hiyo pia tunatumia fursa hii kuwahamasisha ama kuwakumbusha wale wote ambao tayari wanafanya vizuri katika maeneo mbalimbali na wana asili ya Kilimanjaro waanze kujitokeza na waje kuungana na sisi kwenye hii movement. Kwa sababu wana Kilimanjaro ni wengi kaka. Hapa Dar es Salaam wamejaa kweli kweli. Lakini pengine hakupata platform ya kuonekana au kujitambulisha. Sasa hii iwe ni sehemu au iwe ni chachu ya wao kuhamasika na kujitambulisha. Usione aibu kuwa mwana Kilimanjaro, ijitokeze mbele kwa sababu ndio mkoa ambao umebarikiwa. Hata top 4 ya ligi kuu msimu huu ilivyoisha, ukiangalia wasemaji watatu katika top 3 wote wanatoka Kilimanjaro. Yuko Ali, niko mimi, yuko Hashim Ibwe.
Napata potea.
Kuna yule mmoja tu ndo
Na Ahmed Ally kasoma Kilimanjaro.
naye amesoma pale Kilinjiko.
Ah, kumbe ndio maana anakaa top 4.
Naye amesoma Kilinjiko.
Kumbe alipata potea eh.
Hata Amir amesoma Kilinjiko pale Kilimanjaro. Kwa hiyo unaweza ukaona watu wa ukanda huo kidogo tumebarikiwa, na ndio maana tunakuja mbele za watu ili kuwahamasisha.
Sema naye amesafiri. Katoka kusini hadi kaskazini.
So ni hamasa. Kwa hiyo tunatumia fursa hii kuwatambulishia hii movement, lakini pia kuwakaribisha sana. Tutaendelea kutoa ratiba mbalimbali kuelekea hiyo ya siku ya tarehe 7, na nadhani kuna mipango ya ratiba utaielezea vizuri.
Sahihi, sahihi.
Kuna ratiba hapa ya safari ataielezea vizuri. Tunaenda Kilimanjaro nyumbani na tunataka twende na watu wengi. Popote mtu alipo. Sasa hivi hakuna shughuli nyingi, mpira umeshaisha, msimu tumeshamaliza. Wale watu wa mpira tunakutana pale Ushirika Moshi kwa ajili ya kilele cha kuadhimisha siku hii muhimu. Kwa hiyo mengine tutaendelea kuongea na kupitia maswali yenu baadaye tutaweza kufafanua zaidi, lakini muda huu nimkaribishe presenter handsome.